Today.
Enjoy sana sana.
Enjoy sana.
Asante mume wangu.
Nashukuru sana. You had a good time. Yeah.
Dana, tunahitajika Black Chamber familia nzima baada ya dinner.
Excuse me? Hivi kwa nini unapenda kupanga ratiba za vikao muda na wakati unaojisikia wewe? Ha? Unahisi sisi wengine hatuna kazi za kufanya zaidi ya hivyo vikao vyenu vya kipumbavu? Seriously?
Binti, Go ask your dad. Sawa? Na unapoongea na mimi, Diana, shusha hiyo sauti yako.
You know the thing about you ni kwamba unapewa ratiba za wiki nzima nyumbani pamoja na ofisini. Sasa kama ulijua leo kuna kikao, kwa nini usingesema mapema?
Ni kikao cha ghafla, hakikuwa kwenye ratiba.
Oh, I see. Then sorry for the disappointment. Kwa sababu mimi siwezi kuacha kwenda kuonana na mpenzi wangu eti kwa sababu ya hivyo vikao vyenu. Alafu you know what, Violet?
Vipi baby? Honey.
I have to go.
Kuna nini kwani?
No, it's okay. I'm fine. I'm fine. I'm fine.
But honey, I miss you.
I know, baby, I miss you too, but I have to go. Yes, I have.
Sidhani kama kulia ndio njia sahihi ya kupata suluhisho. Mimi nakuomba utulie mke wangu na unyamaze. Na leo kabla hatujalala nitakuwa nimeshapata majibu ya haya yote.
Unakumbuka mara ya kwanza limetokea hili tukio? Unakumbuka vizuri? Rafael alimpoteza mke wake kimaajabu sana, na uliambiwa kwamba ishara hii ikitokea inaashiria kifo. Mimi nitakuwaje na raha?
Mimi sio kama wewe unaendekeza mambo ya kifamilia. Kabisa, we are not the same. Eti niache kwenda kuenjoy nafsi yangu kwa uba zito ninalopewa na yule kaka, nikae hapa kwenye vikao? I'm sorry. Mtaniwakilisha. Alafu mmezidi vikao bwana. Kila siku vikao utasema unataka kuumba dunia upya. Violet, njiani hapa.
Huendi kokote Diana. Tabaki. Na sio ombi, ni amri.
I see, madam, huo mkosi wako ulionao kwenye mapenzi unataka uniambukize na mimi, right? Kama huna bahati ya kupendwa na kuwa na mwanaume au kuwa na mpenzi, ni wewe, not me. Sasa tuache nyota zetu tukaenjoy maisha. Can I pass?
Diana.
Sitaki Violet. Sio lazima na usinilazimishe. We mpuuzi nini? Don't you dare. I'm warning you. Dad! Dad!
Nawapenda na nitawalinda katika siku zote za maisha yangu.
Tunakupenda pia na hatuko tayari kukupoteza kwenye maisha yetu.
Oh, thank you, my babies. Right. Yeah. Yeah.
Viola. Viola.
Lakini si alishasema kwamba hawezi kutumiza tena kama alivyofanya wakati wa Mama Princess. Na huu ndo wakati wa Rainbow kuingiza pesa.
Yaani na ni bora iwe hivyo. Lakini kama ni kifo, mimi na wewe hatutoelewana Ibrahim. Na huu ndio utakuwa mwisho wa huu utajiri.
Mimi naamini hilo haliwezi kutokea kabisa. Ikiwa ni kuhusu huu utajiri, mimi nilishasema kwamba ikibidi hata mimi na wewe tufe ili watoto wetu waendelee kuwa matajiri, basi hakuna kusita wala kurudi nyuma. Na ukumbuke kwamba hili ni agano, eh?
Agano la vipi? Agano la vipi? Lini mimi na wewe tumekubaliana hilo jambo? Lini? Sijawahi kukubalia hilo jambo hata siku moja. Lini?
Baby, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda sana.
I know, na wewe ndio pumzi yangu. And sidhani kama nikikukosa nitaweza kuishi tena.
Sure.
Yeah, I'm sure.
Hii ikawe ni kwa ajili ya furaha ya mapenzi yetu, tuishi tukipendana kila siku.
Na asiwepo mtu yoyote wa kututenganisha.
Yes.
Ikiwa unanufaika na utajiri, basi ujue moja kwa moja kwamba umekubaliana na hao masharti. Unachotakiwa ni kuomba tu ili kisitokee kifo kingine cha kutuumiza sisi.
Mwanangu, kwanza nikupongeze kwa heshima unaenda kuipata. Ndoa ni jambo la heri sana. Ujue ni mwanamke mwenye bahati. Yaani nilikaa nikajifikiria nikasema yaani mtoto wangu kweli ana bahati kubwa sana. We mtaa mzima, jiji zima, nchi nzima, akakuona wewe tu. Hii ni bahati mwanangu. Naomba usiniangushe tafadhali.
Sawa mama mdogo.
Usiitikie kinyonge bwana. Najua moyo wako ulipo, lakini kwa nini tukae tunaumiza kichwa kwa mtu ambaye hatujui anakuja lini? Eh? Umri unaenda Viola. Utakaa unamsubiria Rafaeli mpaka lini?
Mama mdogo, wewe mwenyewe unajua sababu ni nyingi sana zilizotutoa Arusha na kuhamishia makazi yetu hapa Dar es Salaam. Na moja ya sababu kubwa ni Rafael. Sasa kwa nini tusiendelee kujipa muda kidogo mama mdogo?
Viola mwanangu, narudia tena kukuambia umri unaenda, haurudi nyuma. Mbona Sam ni mwanaume mzuri tu, eh? Kijana mtanashati, msomi, mwenye pesa zake na ana mapenzi ya dhati kwako. Sasa kwa nini utese moyo wako kwa mwanaume ambaye hujui atakuja lini? Huyu ni Mungu ambaye ameamua kukuletea mume mlangoni kwenu.
Siti. Sasa imebidi shoga yangu nikufuate huku huku, make wewe. Kama umenisubiria wewe, hautaka utoke ndani. Nikisubiria utoke wewe, hautatoka. Nakuletea maji haya. Nataka uyanywe kabla hajapoa.
Naona kwanza kunywa angalau mwili upate nguvu. Maana nahisi vibaya. Then baada ya hapo niende nikamwone daktari.
Okay, nimekuelewa. Swala la kwenda kwa daktari ni la muhimu sana. Lakini kwanza kunywa haya maji. Then mimi nikakuandalie nguo na kila kitu ambacho utakihitaji. Sawa? Lakini maji unakunywa. Hapo punguza kudeka basi. Tasema anaumwa.
Mbwembwe.
Ninavyojisikia wewe. Inuka sasa unywe maji. Yaani sitaki kuacha umelala. Kunywa. Kuandalia nguo. Hakikisha unakunywa basi.
Okay.
Princess yuko wapi?
Shikamoo kaka.
Marahaba, Princess yuko wapi?
Yuko juu chumbani kwake, alikuwa anafanya homework.
Homework sasa hivi?
Ndiyo.
Baby.
Victor, nahitajika nyumbani sasa hivi.
No, subiri kwanza. Umejiji kama unataka nyumbani.
I'll call you. I'll call you.
Diana.
Hata mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini nahisi kabisa nimekaribia kukutana na Rafael. Moyo wangu unaniambia hivyo. Yaani mpaka kuna muda huwa nahisi labda tugairishe kabisa hili jambo.
Haumpendi Sam? Au hajakuvutia? Eti mwanangu, hajakuvutia hata kidogo? Mbona Sam ni mwanaume mzuri jamani?
Wewe mwenyewe unajua Sam ni mwanaume ambaye anaweza kumvutia mwanamke yoyote yule. Lakini mimi mapenzi yangu makubwa yako kwa Rafael kuliko hata hayo niliyokuwa nayo kwa Sam.
Kwa nini uumize moyo kwa mwanaume ambao hujui ni lini atakuja? Eh? Wakati kuna mwanaume ambao yuko karibu na wewe na ana mapenzi ya dhati, yupo tayari kukuoa, amejitoa kwa ajili yako. Hebu fikiria, amepita nyumba ngapi huko? Au amepita wanawake wangapi, lakini kakuona wewe tu. Hebu acha mapenzi yaongee.
Hivi umeshawahi hata kukaa ukajiuliza, vipi kama Rafael akiamua kurudi kwenye maisha yetu? Wewe unadhani itakuwaje?
Tutajua hapo hapo. Huyo Rafaeli atapokuja tutajua hapo hapo, kwa sababu yani hatuwezi kukaa hapa eti tunakaa tunamfikiria Rafaeli mtu ambaye haujui atakuja lini. Atapokuja hapo hapo ndo tutajua. Mimi naona kwa sasa wewe kubali tu Sam awe mume wako wa maisha. Kwa sababu ni mwanaume ambaye anakupenda, na usipofanya hivyo Viola, utakuwa umeiuzi familia yako pamoja na mimi. Tufanye hili jambo liishe basi. Tuweke mambo sawa. Kwani hupendi kunisikiliza mimi? Mbona unanidharau? Hivi kweli marehemu dada yangu angekuwepo ambao ni mama yako wewe, ungenifanyia hivi? Au yeye ungemjibu kweli hivi unavyonijibu? Au kwa sababu unaona mimi na wewe tunalingana? Kwa nini unaheshimu? Uheshimu mawazo yangu, sijui kuna wakati unaniona mimi akili sina. Sijui unanichukuliaje? Eh? Lakini mimi hapa msimamo wangu, wewe olewa tu na Sam. Huyo Rafaeli akijaga mimi nitajua nafanya. Hapo hapo tutajua.
Halo mke wangu, unaendeleaje?
Sasa hivi naendelea vizuri kidogo. Nilikuwa nataka nijiandae niende nikamwone daktari.
Okay, kama ni hivyo basi sawa. Mimi nitamtuma dereva wangu sasa hivi aje akuchukue hapa. Wewe jiandae tu.
Mpenzi wangu, mimi nilikuwa nataka uje wewe.
Ah.
Maana jana wakati nilikuwa na
Baby uko sawa kweli? Eh? Baby, uko sawa kweli?
Cherry.
Halo?
Cherry.
Halo?
Siti. Vipi? Unajisikia vibaya sana?
Shika kwanza, shika, shika. Ongea na shemeji yako.
Halo. Shemeji. Halo. Pole pole rafiki yangu.
Halo?
Halo shem.
Naam, kuna nini?
Siti anajisikia vibaya, anaumwa.
Tatizo gani tena?
Lakini Mungu wangu. Naona na damu nyingi sana anatoka damu nyingi sana shem.
Eh? Damu. Ndiyo, tatizo gani?
Pole pole baby, jikaze. Jikaze. Shem, tafadhali naomba uje.
Basi haraka mwaishi hospitali.
Mimi nakuja.